Kuanzia kugusa, kunusa na kutangamana na wakulima katika mashamba ya kahawa, wanunuzi wa kahawa kutoka mashirika makubwa duniani walifika Nyeri kwa maonyesho ya kimataifa ya mmea huo. Ziara yao ikijiri wakati taifa la Kenya linafanikisha mabadiliko katika sekta ya kahawa ili wakulima wafaidike kwa mapato bora. Wanunuzi hawa wameduwazwa na mapato wakulima wanayopata kutokana na bidii yao mashambani ikilinganishwa na bei zilizoko katika soko la kimataifa.
We are really hoping to bring more benefit to the farmers because even China is a very big country in farming. If the farmers cannot benefit, of course, you will never get the best coffee.
The problem in Kenya tends to be that we end up paying very high prices and farmers actually earning relatively low prices. So the difference between what we pay for Kenyan coffee and what farmers get is very high in compared to other countries.
Ugumu ulioko katika kununua kahawa kutoka soko la Kenya ukitajwa kama kizingiti kikubwa cha wakulima kujivunia jasho lao.
Oftentimes it's gone to Europe and America. A lot of it does not come to South Africa. So a big part of our journey here is to try and bring it into the South African market.
Ni ziara ambayo imeleta matumaini mapya kwa wakulima wa kahawa haswa katika eneo la kati, wakitumainia kwamba sekta hii itarejesha mapato kama zamani.
The Nyeri origin trip is supposed to address that me and the buyer, we agree. We only get a logistic man to get my coffee to his warehouse.
Kahawa yetu tutakuwa tukiuza direct, sio through brokers. Sasa tukiwa tunauza kahawa, tunaongea na mnunuzi, anatuambia hii kahawa yenu tutamnunulia pesa fulani, tuna agree, tunakubaliana, alafu kahawa inaenda tu. Sasa hakuna ile cartel.
Hata hivyo, wanunuzi hawa wana nia ya kuongeza bei ya kahawa kutoka humu nchini. Kamau Mwangi, K24 kutoka kaunti ya Nyeri.